Welcome to Heavenly Breath TV.
In your health, hata katika familia yenu, you don't struggle anymore. Watu wengi hawajafika hapo kwa sababu watu wengi hawajaelewa ya kwamba there is a battle to fight. Bwana asifiwe sana.
Amen.
There is a battle to fight for you to enter into your Canaan land. For you to enter into your calling, there is a battle to fight. And a very strong battle. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu alifika mahali akasema, from the days of John the Baptist, the kingdom of heaven or the kingdom of God suffereth violence, and the violent shall take it by force. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The kingdom of God suffereth
Violence.
Ufalme wa Mungu unatekwa, ni kutekwa. Unajua maana ya kuteka? Kuteka mateka. Unajua kama mtu ameteka mwingine mateka, anatumia force energy. Anatumia nguvu mingi sana kumteka mateka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anakuwa na authority juu ya yule mtu ambaye ameteka mateka. Lazima uwe na authority juu ya kile kitu umeteka mateka. Huwezi ukateka mateka kitu ambacho hauna mamlaka juu yake. Lazima uwe na mamlaka juu ya mtu ndio umteke nyara. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Askari ndiye akufunga, lazima akuwe na mamlaka juu yako. Si ako na mamlaka, ako na idhini ameidhinishwa na serikali. Ako na certificate ya kufanya uaskari. So ako na all that it takes kukuweka wewe ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Wakristo wengi wametekwa nyara na mapepo kwa sababu hiyo mapepo imeinua rank, iko na authority juu ya rank yao. Kwa sababu hao watu wamekataa kuelewa ya kwamba chochote ndiposa mtu afikie destiny yake lazima atangaze vita. Atangaze vita na apigane vita, apigane vita, na kuna vita zingine ambazo zinakuanga in bits. Spiritual battles are in bits. Sipigane vita moja useme ya kwamba mimi sasa nimeshashinda. Nimeshinda. Vita inakuanga in bits. Wakati wana wa Israeli walitoka Misri, walipigana vita kwa njia mara mingi sana. Hawakupigana mara moja. Unafika mahali unakuta wafalme wa hiyo nchi nao wamekataa kusipitia hapa na pale. Hapa wanainua vita. In bits mpaka wakafika kwenyewe. So we don't fight one battle na tushinde tuseme sasa tumesha overcome. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And the generation ya siku ya leo imekataa kuraise watu ambao wako na equipment, wamecharge kwa sababu ya vita, wako na moto wa kupigana vita zao za kiroho katika maombi. Watu wako lazy sana. Makanisa watu wako lazy, hata wachungaji wamekataa kupepeta ama kuchochea watu wapigane vita za kiroho. Ndio maana kanisa hata limekuwa dominated na ulimwengu wa giza. Kanisa limetawaliwa, hata nchi zimetawaliwa na watu ambao wameokoka, na watu wanaenda na watu ambao wako corrupted, na watu wanaendaga kanisani. Inamaanisha kwamba shetani amecorrupt mpaka kanisa likalea watu ambao wamekataa kulipa gharama, watu ambao wamekataa kuishi maisha matakatifu, ili ya kwamba wakaenda wakatutawale. Kanisa liko dominated kila mahali kwa sababu kanisa limekataa kuraise watu ambao wamefikisha capacity ya kwenda kupigana na ufalme wa shetani mpaka wakanyakua hiyo ufalme. Vile Yesu anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka. Those people who know how to fight, jinsi ya kwenda katika battlefield kupigania haki yao, because you know that you have your rights in the kingdom of God. So mbona hizo rights zinakaa huko? Shamba lako linamea vitu zikiozea huko, na wewe uko hapo unakaa tu, unangoja ukuje uletewe. Nothing comes on a silver plate in this realm of salvation. Hakuna kitu kinakuja mpendwa, kama kimeletwa tu kwa sahani ya kwamba dada, tulikuwa tunangojea ufike wakati wa kuoleka, sasa acha tukuletee mtoto wako, pokea sasa. Lazima uinuke, ujue kuna maroho, kuna mafalme ambazo zimezuia your breakthrough. Lazima ukuwe na understanding. Wakristo wengi wako very ignorant, hawajui kama ulimwengu wa roho bado una operate hata kama wewe unalala. The devil is at 24 hour, anafanya kazi 24 hours. Wewe unafanya ministry 12 ama 10 hours. Unafikiria wakati umeacha kuomba shetani ameacha kutafuta. Wakati umeacha kuomba shetani anaendelea kuweka strategy zenye zitakuangusha kesho. So usipoomba maombi ya leo na kesho, kesho utaanguka. Usipoomba maombi ya hii mwaka na next year, next year ikifika utaanguka mpendwa. Ndio watu wengi wanasema nimeomba mpaka nimechoka. You have not started praying. Bwana asifiwe sana. You must understand ya kwamba shetani amedeploy systems mingi sana za kuangusha Mkristo. So Mkristo asipokuwa alert, Na kustand in your gap na kuplay your role, kufight your battles, itakuwa vigumu sana kuwafikia makusudi ya Bwana hata juu yako. Ni vizuri uelewe, hata kama Mungu amekuita mpendwa kuwa kitu fulani, hicho kitu unapigania. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kuna vita unapaswa kuwafikiria upigane hizo vita ndio ufikie huo mwito wako. Watu wanasema ati mimi ni neno nabii, hata ukiwekelewa mkono na sijui apostle nani. Juu hata kama Paulo mwenyewe angekuwa hapa kuwekelea mkono, na yeye ndiye anahimiza Timothy, fight a good fight of faith. Despite ya kwamba nimekuwekea mkono, despite ya kwamba nimekumwagia mafuta, lakini bado huwezi ukatorokea vita. Huwezi ukasema I don't want to fight, nataka tu kuwa muungwana. Mimi niende tu kanisa, Bwana asifiwe, unaongea kizungu kingine hapo mzuri, unavaa smart. Shetani haogopi kizungu mpendwa. Shetani haogopi kizungu. Shetani haogopi suti mzuri. Bwana asifiwe sana. Shetani haogopi hatuwezi juu umeumbwa. Shetani haogopi hiyo. Shetani anaogopa mtu ambaye ameinua vita. Mtu ambaye anataka kutangaza vita. Anasema over my dead body. Shetani hawezi dhulumu watu wangu over my dead body. Siwezi endelea kukaa namna hii. Familia yetu haiwezi endelea kuteseka na hii magonjwa, na I am alive and I am saved. I am filled with the Holy Spirit. Kama mbaya mbaya, wacha tuende mlimani. Tuende katika uwanja wa vita, huko ndio tutajua mshindi ni nani. Na kile naambia Wakristo ya kwamba sisi tuko na bahati, maana tuko na backup ya mbingu. Mungu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa kinyume nawe? Ni wewe ambao hujatangaza ya kwamba nao ninavaa magwanda ya vita. I will fight this battle. You stand na unasema I will fight this battle. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia mwenzako nothing comes on a silver plate.
Nothing comes on a silver plate.
Wapendwa, hakuna kitu inakujanga tu ati sasa juu mimi nimeokoka sasa. Nimeshapokea ahadi za Bwana. Kuna vita. There is a war, there is a battle to fight. Kuna vita za kupigana. Kama kuna hatima ya kufikia, kuna vita za kupigana ndio mtu afikie hatima. 2 Timothy 4:6 and 8. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Sura ya 4 mstari wa 6. Paulo anasema hivi, For I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. Paulo anajaribu kuinform Timotheo ya kwamba sasa yeye ako tayari kuondoka, wakati wake wa kufa umekaribia. Paulo alikuwa amefanya mambo mengi sana, alikuwa amementa watu, alikuwa amefanya kazi ya Mungu. Sasa wakati wake wa kumuondoka sasa, kwa kuondoka unakaribia, anaona ya kwamba miaka yake inakaribia kuisha. Sasa anacharge Timothy, anamwambia kwa sasa, kwa hivyo sasa niko tayari kuondoka. For I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. Anamwambia verse 7 ya kwamba I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept the faith. Ya kwamba nimepigana vita vilivyo visafi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vita vilivyo vizuri. Jambo la kushangaza ni kwamba hata Wakristo wengi hawajui kama hiyo vita ina exist. Sema vita, watu wanafikiria tuchukue mapanga sasa tuanze kutafuta shetani mahali anakaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama tuende tupige wale wachawi wanaturoganga sasa, tutangaze vita vikali. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Paulo anasema nimepigana na yeye ni apostle. Yaani wewe sijui kama unanielewa. Huyu jamaa alikutana na Yesu life life. Akaona Yesu life life. Akakuwa converted. Lakini bado anasema alikuwa na vita ya kupigana. Hata kama alikutana na Yesu bado hiyo section ya vita haikuondolewa katika safari yake ya wokovu. Mungu akasema tu sasa huyu ni apostle mkubwa, wacha nimrahisishie mambo. Akuwa anafanya ministry bila kung'ang'ana. Akitaka kwenda Arabia, anaitisha ndege inatoka mbinguni inaanguka, anapanda. Lakini anasema alizuiliwa mpaka katikati ya kilindi ya bahari akienda kuhubiri Injili. Alipigwa mpaka vita sokoni. Wewe unaona hiyo sio vita? Alichapwa mpaka watu wakafikiria amekufa, wakamwacha hapo. Akaamka akajikunguta mavumbi akaendelea akaamka. Na yeye ni apostle. Anasema nimepiga vita vilivyo vizuri. Kuna watu wanapigana vita ya ujinga, unapigana vita ya mwili.
Mtu akikutusi, wewe pia unamtusi. Wewe hiyo vita yako bado. Chukua vita yako upeleke ile upande nyingine. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kuna vita vizuri, unaweza pigana vita vibaya mpendwa, ukaangulia patupu. Anasema amepigana vita vizuri. Mpendwa, spiritual battles sio vita ati ya knockout. Vile unaonanga tu ukipigwa moja block wanainua mkono ati umeshinda. Ni wrestling. Unajua wrestling? Watu wanaweza wrestle hata 30 minutes. Kama hakuna mtu ameshinda. Mpaka mtu anaanguka, yule mwenye referee anafanya hivi mara tatu, tena mwenye ulikuwa unafikia ameshindwa tena anaamka. Tena wanaanza upya. Tena wanapigana, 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 tena yule ulikuwa unafikia ameshindwa na saa ile ya kwanza. Ameshinda, sasa ndiye anashinda tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Wakristo hawana ile tabia ama culture ya kuendelea kuenforce katika vita zao. Leo unapigana, kesho unaamka unapigana. Hata kama jana ulikuwa umelemewa, tena unaamka na nguvu mpya leo unasema today I'm going to win. Hata kama unaona unafifia unasema no, I am strong in the Lord, for the Bible says let the weak say I'm strong. Leo lazima nitashinda. Wapendwa, watu wengi wamefifia hata kwa nini biashara mingi za Wakristo zimefungwa? Kwa sababu hawana ile nguvu hawana ile capacity ya kushindilia vita zao. Hata kama unaona leo hii biashara yangu kama inaenda chini, kesho unaamka na imani unasema leo naenda kuuza, lazima watu watatoka mbali, ninatakasa hii biashara, hii biashara ni kama Bwana mwenyewe anajidhihirisha mahali hapa. Hata kama watu wanafunga biashara, mimi sitafunga, ninapiga ile mapepo yote yananipiga kuendelea mahali hapa. Unainua vita mahali hapa mpaka unaanza kuona change. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe wakati unaona ya kwamba kumeanza kwenda vibaya, unasema hii naona nikifunga hii sidhani.
Hallelujah.
Unashajiamua hii sasa nimeshafunga, nataka kutafuta kazi mahali pengine. Na unafunga maana umekataa kuelewa ya kwamba kuna maroho. Hiyo biashara unafanya the same same business, kuna mtu mwingine anafanya na ana thrive. Ujiulize kwa nini zile nguo unauza, kuna mtu mwingine anauza the same same, lakini yeye ana thrive kuliko. Nini yenye amefanya wewe hujafanya? Kuna secret yenye anajua yenye wewe hujui. How to search out the matter. Kuna secret yenye yeye anajua. Sasa secret most inakuanga vita katika ulimwengu wa roho, maana wewe umewekewa mambao, mabloku. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Umeshawekewa mambao za chuma, machuma. Wateja wako wote wamezuiliwa. Sasa wewe kama uingii kwa ulimwengu wa roho, ukutane na hizo machuma uanze kuzivunja vunja. Utengeneze njia mahali kulifungwa, njia zako zimefungwa. Ukilie hiyo njia, utaona tofauti. Mpendo, nakwambia utafunga hiyo biashara if you are not serious. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio Paulo anazidi kumwambia kwamba amepigana vita vizuri, ameilinda imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together?
Amen.
4:6 ilikuwa ile 6 na 7 ndio inasema ya kwamba I have fought a good fight of fight. I have finished my course. Nimemaliza mwendo wangu. Unaona, I have fought my fight. I have finished my course. Ni statement ambayo imeunganika na destiny ya Paulo, ama ni statement ambayo imeunganika na mwito wake, ya kwamba alikuwa ameitwa kuwa apostle, apigane vita zenye zinaelekea hiyo laini ya apostleship, afike destiny yake ya kufanya kazi ya Mungu. I have finished my course. Kuna watu wanakufa kabla hawajafika hata a quarter of their course. Kuna watu wanakufa hata kama hawajafika half of their course. Kama Mungu akikuita ya kwamba wewe ukuwe kingdom financial, usimame na kazi ya Bwana na kufanya mambo mengi. Usimame na watoto wajane, uwafungulie mpaka shule, alafu ukufe tu kama bado ndio umeanzisha hiyo children's home iko na watoto 30. Unafikiria hiyo mwito wako umefikisha wapi? Bado hujafikisha hata nusu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Paulo anasema ya kwamba chochote ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani mwake, alitoa yote kabisa, hakuna kitu alibakisha ndani. Kwa maana mtu akizaliwa hapa duniani na akiokoka, kuna spiritual investments ambazo Mungu ana invest ndani yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mama Peter, kuna vitu ambazo Mungu ameweka ndani mwako ambazo wewe ukifanya kazi vizuri, ukimfanyia Bwana kazi vizuri, zinaweza manifest mpaka watu wakastuka.
Akaona huyu kwani alikuwa hapo hivi. Maana kuna vitu za dhamana sana ambazo Mungu ameweka ndani mwako. Na kwa sababu Mungu ameweka ndani mwako, ameweka ndani mwako na akaacha. Sasa ni shamba ambalo wewe unafaa ulipalilie, ulifanyishe kazi. Sababu anasema work out your own salvation. It's a matter of working day and night. If you wake up, you work out. Unaifanyisha hata kama ilikuwa iende. Unaona vile mtu anakanda unga ya ngano, unaikanda kabisa mpaka inakuwa soft. Sasa unaanza kupika chapati. Lakini kama ilikuwa unga hivyo, kama haijakandwa, inaweza tengeneza kitu mzuri. Lakini unafanya kazi, unai work out by the grace of God ambayo imekuwa supplied in your life. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ni kazi yako wewe ku work out kile kitu, ile investment ambayo Mungu ameinvest ndani yako mpaka sasa ipruvie mataifa ya kwamba wewe kweli ulikuwa umeinvestiwa. Ndio Paulo anasema I have finished my course. I have finished my course ni kusema ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho Mungu alikuwa ameinvest ndani ya Paulo alikufa nacho. Alipigana vita vizuri kwanza. Akapigana vita. Unapiganaga vita kwanza, ukipigana vita ndio una pave way. Unatengeneza njia sasa ya kuanza kupractice your inner calling, ile mwito wako. Maana kulingana vile mambo iko natural, mtu akiitwa kuna kuanga na vizuizi mingi sana za kumzuia kuwafikia makusudi ya Mungu na malengo ya Mungu katika maisha yake. So mtu asipopigana vita na kutoa hiyo vitu, ajitengenezee njia, kuanzisha hata hiyo course inakuwa vigumu. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Unaweza okoka, umeokoka, lakini vile umeokoka uko na magonjwa mingi na kusumbuanga, uko na generation sicknesses, bado uko na hasira inakusumbua, hasira ya kwenu, bado uko na kiburi inakusumbua. Na hao ni maadui, hiyo ni vita unafaa upigane nayo. Bado uko na ulafi, unakula bila hata kufikiria.
Ai.
Yaani bado uko na tabia, uko na karakta mingi ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu. Hiyo ni vita ambayo sasa lazima huwezi ingia kwa mito na hiyo tabia. Hiyo karakta huwezi ingia nayo kwa mito uanze kuoperate kazi ya Mungu na hizo tabia. Lazima uanze kufight. Ufight kwanza. Hizo weight zote, hizo dhambi zote uzifight. Ukishakuwa kwa maana gani huwezi ingia kwa ministry na hizo tabia? Unakuwa mzito sana. Huwezi ukapepea kulingana na uwezo wa Roho Mtakatifu kama bado uko huyo mzito. Lazima upigane na hizo karakta zote, uzimwage chini. Ndio sasa kuwe light. Sasa uanze ku perform your course. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I have finished my course. Kuna mtu kwa Bible alikufa kama haja finish course yake. Nani? Samson, Elisha. Bwana asifiwe sana. Elisha na Samson walikufa. Ni example mzuri. Samson Mungu alimuita kuokoa Waisraeli, lakini hakuwafikisha mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia. Kwa sababu ya ignorance akachukulia nguvu za Mungu tu for granted na akakufa kama hajafikisha taifa mahali Mungu alikusudia alifikishe. Na hata Wakristo wengi siku ya leo wanakuwa na hiyo tabia. Mungu anaweza kuita vizuri mpendwa, uanze kuhudumu kwa unyenyekevu, ufanye kazi ya Bwana kwa unyenyekevu, ukiimba watu wanabarikiwa, lakini unafika mahali unaanza kuwa na kiburi, unaanza kuwa na uzembe usio wa kawaida, unakufa kiroho kama hujafikisha kanisa la Bwana mahali Mungu alikuwa amekusudia. Bwana asifiwe sana. Elisha Mungu alimuita na akachukua double portion from Elijah. Lakini alipokufa akakufa na mafuta yake yote. Unaona mtu amekufa, amelala kwa kaburi miaka kadhaa, bado mtu akilalishwa kwa mifupa yake anapokea uponyaji. Unamaanisha mafuta yote hakuna kitu alibakisha yote tu mpaka mfupa ina manifest miracles. Mfupa ya mtu alikufa. Mzoga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mzoga ina manifest miracles. Huyu jamaa alienda na mafuta mingi sana. Na akapatia Yohana Mbatizaji kazi kubwa ya kwenda msituni kutafuta. Bwana asifiwe sana. Akapatia Yohana Mbatizaji kazi mingi ya kula nzige huko kila sana. Na mavinyasa na maasali. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, wewe ungependa kuwa mtu wa aina hiyo? Usikasirike. Mungu anataka watu ambao wanakusanya hasira. Biblia inasema Samson Roho wa Bwana alimshukia na akakasirika. Na akachukua jawbone of an ass. Akaslay 1,000 men. Yaani hii jawbone ya ass tu ikafanyika kuwa panga mkononi mwake. Akachinja wanaume sijui elfu ngapi. Hasira ya Bwana, the holy anger. Kwa nini?
Kwa nini mambo inaenda hivi katika kizazi chetu? Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Wakristo wengi wamerelax. Wanaona mambo inaenda vibaya na relax, sema wacha ile itadhalika idhalike. Bwana asifiwe sana. Unaona babu yako alipigwa na kansa, mkasema Mungu alitoa tena amechukua. Anko yako akapigwa nayo, Mungu alitoa tena amechukua. Mungu gani huyo? Mungu gani? Ati Mungu alimpenda, sisi tulimpenda, Mungu alimpenda zaidi wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtoto wa miaka 10 mnasema ati Mungu alimpenda zaidi, aenda afanye nini mbinguni? Ati huyo sasa ni malaika. Pendo tukatana na hiyo mambo. Unakasirika unasema not over, haitafanyika tena. Hiyo haitafanyika. Hiyo mapepo inachukuanga uzima wa watu hapa. Sasa tunatangaza vita.
Yes.
Hata kama tutapigana miaka 5, wacha tutangaze kama ni mbaya mbaya. It will never happen again. It will never happen in my presence. Bwana asifiwe sana. Hatunafutwa kazi. Unaandikwa kazi miezi 3 unafutwa. Unaenda mahali kwingine unaandika miezi 3 unafutwa. Watu wanafutwa tu hivyo. Sasa hii unajua hakuna kazi kwa makampuni hizi. Alafu haukasiriki. Haukasiriki mpendwa. Uone hii ni pepo inanivuruga. Inavuruga my finances. Au unakasirika unasema hii sasa tutaonana nayo. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
So Paulo anasema ya kwamba nimeshapeana kila kitu ambacho nilikuwa nacho. Verse 8 nasema ya kwamba baada ya hayo nimewaweka taji, nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa baada ya kupokea baraka zote hapa duniani, baada ya kufikia destiny yake, baada ya kumwaga kila kitu ambacho kilikuwa kimeinvestiwa ndani yake hapa duniani, tena anangojea step 2 ya uzima wa milele na taji na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Anangojea kupokea uzima wa milele na taji. Na anasema na sio tu yeye peke yake, bali na hata sisi ambao tunaamini. So atuambie yeye aliqualify tu kuvaa hiyo kiatu peke yake. Hata sisi tukisimama vizuri we qualify. Tuna qualify kupigana vita vizuri mpendwa. Una qualify kumaliza mwendo salama. Una qualify kupata taji la mbinguni na kuingia katika uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kama utakubali kufunuliwa ya kwamba lazima stand in your position and fight. Life is all about fighting.
Amen.
If you don't know, kama hujaisikia hiyo statement sasa sikia. Life is all about fighting. Ukiona mtu yoyote ambaye amekuwa na breakthrough katika maisha yake, amefight vita vingi sana. Wale watu natamaningi ati wakishuka kwa magari, ukianza kumfuatilia watakwambia mambo mpaka ukae chini. Wale watumishi wa Mungu unaona wameinuliwa, ukianza kuwafuatilia atakwambia mambo mengi mpaka ushtuke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Life is all about fighting. Na mtumishi mmoja alisema ati kuna wakati alikuwa analipa rent ya 3000 na mtu mmoja akamwambia atakuwa anamsupport na 2000 na anaongeza 1000 ndio ijae. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa akipewa hata hii 2000 kuongeza 1000 anakuta tena unaweza kuta umekula hata yenyewe tena. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa hii ako mbali because he understood the principle of fighting. Fighting battles. Maana kuna vitu zinazuia mpendo upate pesa. Ni vizuri uelewe tu vizuri. Kuna vitu inazuia upate pesa. Kwanza mapepo inakasirikaka sana watu wameokoka. Maana wanajua ukipata kazi nzuri, kama uko na mwito wa kusimama na kazi ya Bwana itaenda. Haitazuiliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na inazuia kabisa usipate promotion. Maana anajua ukipata promotion utasongesha injili mahali fulani. So na usipoelewa ya kwamba ni mapepo inakukwamisha, hautapigana. Utasema saa hii kazi iko chini tu, watu iko hivyo. Ah, kazi haiko chini mpendwa, kazi iko. Ni wewe hujapigana vita zako. Arise and fight your battles, my brother, my sister.
Amen.
Inuka ukasirike uanze kupigana vita.
Amen.
Ah, mimi nimetangaza nitapigana vita.
Amen.
Shetani apende asipende, kama neema ya Bwana iko, mpendwa, tusitumie neema ya Bwana vibaya. Let us not waste the grace of the Lord.
Yes.
Kuna watu wana waste grace ya Mungu. Waste neema ya Mungu ni kama umepewa gari, Na imejazwa mafuta, upeleke mzigo Mombasa, unaanza kurandaranda na gari hapa town ukifanya vituko zako, alafu unakuja kusema ati mafuta imeisha. Imeishia wapi? Imeishia wapi? Umefikisha mzigo? Watu wengi wana waste grace. Tukisema tuombe wakati neema imeshuka, wewe bado unafaa kwa simu ama unafikiria, unaskata mawazo yako. Sasa kule nyumbani vile nimeacha hata sijui kutakuwa namna gani. Wachana na hiyo vile umeacha. Mungu anajua vile umeacha. Na yeye ndiye anakuambia uombe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakwambia fanya hivi, wewe unasema ah, wakati ikifika. Mpendwa, when there is grace, tumia hiyo grace vizuri.
Amen.
Kuna brother fulani alitutembelea wakati mmoja, ako na kanisa mahali fulani, akaona vile ilikuwa tunaomba na kulikuwa na grace mingi. Baada ya ibada akaniambia, "Mtumishi yake mmebarikiwa sana. Sijui hata niseme nini. Hiyo maombi nimeomba hapa, sijui nimekaa zaidi ya miaka 3 sijaiomba maombi kama hiyo." Na unajua anaenda kanisa Jumapili. Wewe unachukua una take grace of God for granted. Unaona tutaomba tu, tutaombesha tu tunatuenda. Tutakuja hata Wednesday na Tuesday na Friday. Akasema hiyo neema iko hapa. Naenda kanisa lakini sijaiona tangu nianze kwenda hiyo kanisa. Mbingu imekauka kama chuma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mbingu nakuuliza mchungaji, hata mchungaji kumekauka nakwambia hata ukuja huko utasema. Kwa maana kuna watu wameshakasirika wakasema now we want to raise. Tunataka tutakase hii atmosphere ya hii madhabahu. Tunataka tu cleanse hii atmosphere kama kuna uovu wote, kama kuna judgment ya shetani. Tu pull down, tu clear, tutengeneze highways katika mbinguni. Ya kwamba presence ya Mungu tushushe hapa mbingu, mpendwa. Watu ambao wamekusanya capacity ya kulegeza mbingu mpaka ishuke chini hakuna. Na ndio hata ibada wanasema tu ibada kama kuna kuruka mingi anasema ibada ilikuwa mzuri. Juu walienda mpaka chini, mpaka chini. Chini kwa chini. Hakuna sense of the presence of God. Maana watu hawajaikasirika. Akasema sisi hii atmosphere tunaiondoa sasa. Na dictate hii area na nguvu za Mungu. Nateka nyara hii area. Hakuna mapepo inaweza ruka hapa. Hata wale wachawi wanarukanga wakifika hapo wanaanguka. Unajua kuna wachawi wanarukanga na uteo. Anaenda Tanzania. Na anapita tu juu ya makanisa akienda. Juu access, juu network yake imeshika. Hakuna kitu inamzuia kwa access. Hakuna watu wamepigana vita hapo wakatangaza hali hatari. Maana mkipigana vita za kiroho sana huwa mnaalika moto wa Roho Mtakatifu. Na huo moto unaanza kujaji chochote ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu. Huo moto unaanza kujaji hiyo area.
Amen.
So hakuna mchawi wala mganga ambao anapeperukanga anaweza peperuka akapita hiyo area. Akipita anaanguka chini. Ama akikaribia anaanza kusuffocate. Anaona hiyo area. Wanajua kudetect tafadhali. Mchawi anajua kudetect mahali kuna moto. Kanisa ambayo iko na moto wachawi wanajua kudetect. Jai hiyo mnaweza shiriki na mchawi kanisani na kuna ilizi yako na mko naye. Tena mkijaza chini kwa chini yeye anacheza kama hata anaweza kuja kuwaibisha. Kwa maana mmekataa kulipa gharama. Mmekataa kupigana vita. So na usipokuwa na ile mentality ya kupigana vita hata huwezi jua adui yako ni nani. Huwezi jua the enemy of the gospel in the world of the spirit. Lakini wakati umepigana vita za roho sana, Mungu anakufunguanga macho. Anaanza kukuonyesha huyu mtu ako na ilizi. Anakuonyesha huyu mtu jana alifanya usherati. Unajua vile utamapproach. Bwana asifiwe sana. Lakini ukikataa sana kupigana vita ya kiroho ili uchochee moto wa Bwana uonekane, mtakaa hata na mchawi kwa madhabahu. Kutoka hapa anaenda kupiga maviungu zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, kanisa inafaa lifike mahali li raise watu ambao watadominate, watu ambao watatawala, watu ambao watachukua mamlaka, watu ambao wata reign righteousness, watu ambao unajua kanisa likizaa watu wengi ambao ni wenye haki, wenye haki wataongezeka hata kwa serikali.
Amen. Amen.
Lakini vile unaona wenye haki hawako kwa serikali wengi, ni vile kanisa hata halijaleba. Hata kanisa lenyewe lina compromiseiwa. Kwa maana hata injili ambayo inahubiriwa iko compromise. So haliwezi likaleba sana lika raise generation ambayo iko na capacity ya kusimamia haki na kweli, ambayo inaweza tawala kwa haki na kweli. Mtu anatawala vile umesikia minister akisema ya kwamba akikuja kanisani anajipaka rangi ya kondoo, kumbe anakuja kutafuta kura, lakini mwenyewe ukimwangalia hajaokoka. May God have mercy upon the church of God in Kenya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Wakristo tukasirike, tuinue watu ambao watakasirika, watakusanya, watoe watu katika utumwa. Paulo anaambia Timotheo, 1 Timothy 6:12. Rudi nyuma, 1 Timothy 6:12. Anamwambia pigane nini? Fight the good fight of faith. Pigana vita vizuri vya imani. First Timothy, narudi nyuma bado ilikuwa Timotheo wa pili. One page, I think. Anamwambia fight a good fight of faith. Lay hold on eternal life, whereunto thou art also called, and has professed a good profession before many witnesses. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amepiga vita vile vizuri vya imani. Shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Umesikia vile amekwambia? Upigane kwanza. First and foremost ni kuanza kupigana. Unapigana na ile maroho inakuzuia kupata upenyo. Unapigana na ile maroho inakukwamisha. Unapigana na ile maroho inawatupianga ugonjwa. Unapigana na ile maroho ya ufukara. Unapigana mpendwa, ni vita. Fight a good, lay hold. Na anasema ukishapigana unafanya nini? After fighting, watu wengi wanaanza ku lay hold kwanza na hawajapigana. Watu wengi wanataka kushika. Shika ule uzima wa milele ulioitiwa. Uzima wa milele ndio umebeba your destiny. Ndio umebeba Kanani yako mahali unaenda. Sasa watu wengi wanasema mimi nimeitwa kwa apostle. Naanza kuoperate na apostleship. Na hajapigana vita ambazo maapostle wanafaa kupigana ndio wafike hapo. Mimi Mungu amenipatia neema nitakuwa mwanabiashara mkubwa sana hapo, nitashtuka.
Amen.
Anaanza kusema hivyo. Na hajapigana na ile mapepo inazuia watu kufanya hiyo ministry. Kuna ministry ambayo umeitwa hiyo ministry. Na ni vizuri uelewe kwamba kabla ufikie hiyo ministry kuna maroho unapaswa kupigana nayo. Ndio anamwambia kwanza pigana kwanza vita vizuri na hiyo mapepo. Pigana kwanza vita vizuri na hiyo vizuizi. Angusha kila makuta imekuzuia. Amrisha kila malango inazuia kanisa la Bwana kufanya. Inue vichwa zao. Ukisha sasa fanya hiyo kazi yote ya vita. Sasa ndio unaendea sasa destiny. You lay hold. Unashikilia sasa ile uzima ambao sasa ni wa Bwana ambao amekuitia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
My sister, you have to fight. Bwana asifiwe sana. Mimi nimesema nitapigana wapendwa. Shetani kama nitapigania mtini ama kwa mlima ama ndani ya cave. Biblia inasema kwamba Daudi alienda katika cave of Adullam. Huko ndiye alikesha akipigana, akitrain watu. Mpaka siku moja akaibuka kuwa mshindi.
Amen.
Daudi alikasirika wakati Goliath alikuwa anatusi wa Israeli. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Anapelekea nduguze chakula, anasikia Goliath anatolea sauti huko juu. Akakasirika hasira ya Bwana. Akasema huyu ni nani Mfilisti ambaye hajatahiriwa? Let me face him. Let me face him. Ndugu zake wakamdharau akamwambia wewe acha kusumbua hapa, nenda nyumbani. Akasema no, kulingana na ile hasira niko nayo na ile neema nimemwagiwa, now I can feel it, I can kill this guy.
Amen.
Huyu jamaa ataendelea kututesa.
Amen.
Mpendwa, kuna hali ambayo imetesa familia yako muda mrefu.
Amen.
Kuna hali ambayo imetesa familia yenu muda mrefu.
Amen.
Sasa wewe Mungu amekuita hapa ufanye nini? Uendelee kaa tu kanisani. Ukisema tumetoka kanisani, ibada imekuwa mzuri, hata tumeimba ile nyimbo zote zenye nishaitamani. Kwanza ile wimbo ilikuwa tamu. Ushapigana hiyo vita. Shetani anakuona na kuchekelea sana, sasa huyu ataendelea kukalia juu yako. Lazima ukuje mahali useme sasa enough is enough. Natangaza vita na ile ugonjwa sasa. Sasa shetani ajue haya nyumba yetu no go zone sasa. Natangaza moto. Na deploy malaika wa Bwana. Nachukua sasa silaha zote za vita. Ninazichukua silaha katika store ya Bwana. Kuna silaha mingi mpendwa. Kuna silaha mingi za kudestroy, za kuresist. Bwana asifiwe sana. We are the weapon of God. Sisi ni silaha za Bwana. Wewe mwenyewe kwanza wewe ni silaha ya Bwana ya kupigana vita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Hiyo ni confession, confession. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We must fight for our breakthrough. We must fight ili ya kwamba tukaweze kupata upenyo katika maisha yetu. Mpendwa, ukiangalia watu wa Old Testament walikuwa wamejipanga sana Katika upande wa vita. Abraham alikuwa na 318 trained men. Abraham peke yake. Siku ya leo wachungaji hawataki kutrain watu hata maombi. Nasema huyu sasa akiomba sana atani overtake. Ani overtake kwani mbingu ni yangu. Kama Nicholas hiyo speed naanza kuja hiyo punguza, punguza. Kama punguza hivi. Hata akiovertake si ndio Mungu anainuliwa zaidi.
Amen.
Wachungaji sasa hivi wanajikanyagia watu. Abraham alikuwa na 318 men. Ametrain. Akienda vita, wakati alienda kupigana na mfalme fulani akashinda, akarudi kwa priest of Salem, kwa King Salem, King of Salem, akatoa dhabihu zake. Alikuwa ameshinda vita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa na wanaume 318. Ukisoma Genesis, hiyo inakuwa Genesis 14:14. Abrahamu aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiri alishindwa hiyo vita? Ni vijana wale hawataki kutrainiwa maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanataka kwenda ile kanisa ya chini kwa chini ya kufundishwa dancing styles. Hiyo style inabamba, hiyo sasa ndio tutaenda nayo. Hawataki kuwa kutrainiwa. Kanisa la kesho litashinda aje vita kama vijana leo hawataki kutrainiwa maombi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa kesho litasimama namna gani kama wazee hawataki kufundishwa maombi? Kama wamama wanasusia maombi, kanisa litasimama namna gani? Kama Abrahamu mwenyewe hata hakukuwa na Roho Mtakatifu hizo siku, Holy Spirit hakukuwa so deep concerning the mysteries of God, lakini alielewa kutrain watu wa kupigana vita za kurecover vitu zake ambazo zimepotea. Sasa wewe utalala aje kama if you don't train yourself to wrestle, to fight spiritual battles? Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Uta overcome namna gani vile giza imetanda kila mahali? How will you overcome to fight the enemy? Katika hii current situation yetu tuko Kenya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, si Yesu ndiye aliambia wa mitume ati ni ole wao wale wakaao duniani, maana nimeona shetani akishuka kama lightning kutoka juu mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
300, unaona kia watu 318 watu kidogo ati wako trained. Na Abraham hakuwa mfalme, hakuwa na cheo chochote kwa serikali. Alikuwa tu mtu ambaye alimwamini Mungu, lakini alikuwa ametrain watu kupigana. We must train men how to pray, how to fight battles.
Amen.
Na sasa tunataka kuingia katika dimension ya kutrain kanisa la Bwana mpendwa. You must be ready to train, to be trained how to pray, how to fight spiritual battles. Maana vitu mingi ambazo zinafunga Wakristo ni mapepo inawazuia kupenya. Na ukikuja kuelewa ya kwamba unahitaji kuomba maombi ya vita ili ushinde, utashinda mapema sana. Sometimes unaweza ingia katika service uone imekauka, imekauka kabisa, imekauka. Unajaribu kuingia hii kona, hakuna. Unajaribu kuingia hii kona mpaka uapply prayers of fighting. If you are not wise enough, utakauka hapo mpaka ibada ishe. Najua waimbaji wananielewa. Unaweza imba hii wimbo. Imba mpaka nyimbo 18. Unasema hata ile inaendanga. Hii kwanza ile siku ilienda sana. Wacha nijaribu. Unaona hii? If you don't understand the principles of fighting, utakwama hapo mpaka mmalize ibada. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni through fighting peke yake mapepo huwa inaachiliana. Naona hapa sasa moto imechemka. Una rebuke, una resist, unasema no. Unamwaddress kama unamuona. Unajua shetani sio ati lazima umuone live live. Shetani ana manipulate situation. Unaona situation vile kulikuwa kunaenda, hii biashara yangu sasa imeanza kukauka, sio vile ilikuwa last month. Hii ni shetani hii. Wacha kusema ati ni uchumi, hii ni shetani. Unaitangazia shetani na nimekuona. Wacha kujificha, nimekuona. Nimekuona mahali ukazana na kuamrisha utoke. Unakabiliana naye one by one.
Amen.
Wrestling. Mpaka uanze kuona change ndio useme sasa, I raise my case. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we ready to fight?
Yes.
Mpendwa, ufalme wa Mungu ni kupigana. Ni kupigana, lazima uwe na energy ya kupigana.
Yes.
Nimewaambia hapa na Sunday ya kwamba watu wa dini ndio hawapendangi vita.
Hawapendi vita, maana anajua ukichokoza shetani lazima ata revenge. And after fighting spiritual prayers lazima uconfess sana. You cover yourself with the blood of Jesus Christ. Maana shetani anaogopa damu ya Yesu. Maana kuna watu nishaiona shetani akirevenge juu yao. Maana walikosa kujua. Huwezi nikemea shetani kama wewe ni msherati tafadhali. Huwezi anza kupiga shetani. Naenda kuombea mtu ako na pepo na wewe umetoka usherati, utanyoroshwa mpaka upate adabu. Maana huwezi piga mtu ambaye mko naye upande mmoja. Mtu mnafanya naye kazi moja utamuinukia. Atakunyorosha wapendwa. So kama unataka kwanza kuingia katika maombi ya vita lazima uwatch. Ukuwe mtu mwaminifu, ukuwe mtakatifu mbele za Bwana. Na kuna njia, kuna major systems, four major systems za kuomba maombi ya vita. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Maombi ya vita kwanza inaomba na umesikia confession. Confession and declaration. Una confess wewe ni nani? Una declare wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Una confess kile jambo ambalo unajaribu kuzuiliwa lazima nitalifanya kwa jina la Yesu Kristo. Unasema ya kwamba mimi nimeitwa na Bwana, I am a royal priesthood.
Yes.
I am a chosen generation. Shetani ajuange wewe ni nani. Kuna Wakristo wengi hata wajielewange wao ni akina nani. Ni vizuri ujielewe mpendwa, wewe ni nani, umeitwa kufanya nini. Vile umesikia tu asubuhi, ukianza kufanya kitu ambayo haikuhusu utakwama. Ukianza kuenda mahali hujatumwa utakwama. Lazima uelewe who am I in the kingdom of God? Ni purpose gani? Mungu alinivest nini ndani mwangu? Anataka nifanye nini exact at this time? Calling yangu ni gani? So ukisema hiyo calling unaisema na confidence. Kama umeshaingia kwa hiyo ofisi, kama wewe ni apostle, unasema mimi nimeitwa kuwa apostle. Lazima kizazi changu kiweze kikafed nikiwa hapa around. Lazima nitakamilisha yale makusudi ambayo Bwana ameniita nikamilishe. Una declare hayo mambo. Shetani anakuangalia sema hapa kanajua mahali kanaenda. Haka kanajua haka ni kirefu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaomba unaenda huku unaenda huku ati wewe mwenyewe umechanganyikiwa hata hujui wewe ni nani, who are you? Shetani anaulizanga mtu wewe ni nani? Aliuliza wana sikia nyinyi ni akina nani kwanza? Nyinyi ni nani mnanikujia bwana? Paulo tunamjua na Yesu huyo tunamjua na nyinyi ni akina nani? Yesu tunamuogopa na tunamheshimu. Lakini sasa nyinyi ni akina nani? Yu hata mko kwa ofisi yote mnakuja kutukemea mkisimama in which position? Position gani mmesimama kutukemea? Watu wengine hata hawana position wa kukemea shetani. Una position kusema umejichanganya. You are not stable. You are not stable to rebuke the devil. Atakusukuma hivi na uende. Hauna misingi fulani ambayo umejengewa. Hatunaweza mkemea kama umesimama hivi upright ama you have no stability in the world of the spirit. Unamchallenge ukiwa umesimama namna gani? Hata kote watu wakienda unasikianga wewe simama pale. Kila mtu anasimama mahali anafaa. Kama mshtakiwa kuna chemba anasimamanga ndani. Kweli? Kama shahidi kuna mahali wanasimamanga. Prosecutor kuna mahali anali. Kila mtu anakuwa na position yake. Sasa wewe uko kwa position gani? Wewe ni mshtakiwa au mshtaki? Bwana asifiwe sana. Which position are you standing in? Pepo lazima inajuanga huyu ni nani. Inajua. Hata ukienda kuomba inajua, hata kama faith yako una faith yako mpendwa, lazima uongeze hata imani yako katika maombi. Hata ukiomba kama una imani, shetani anajuanga yule hana imani. Wacha amalize maombi tukutane na yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakemea shetani lakini hata huko hauko sure kama kweli hiyo pepo ndio unakemea kama iko ama haiko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani mpendwa, mtu anagonjeka na unamwombea na uko sure kama pepo ndio imemletea magonjwa. Kwani kuna ugonjwa inaletwa na Mungu? Hata kama ni pepo imeleta ugonjwa naikemea, kama ni pepo ni statement naifanya aje shwari? Hata kama ni pepo imeniletea umaskini naikemea. Kwani Mungu anaweza kuletea umaskini? Wewe address kujua hii ni shetani na inaikemea. Wacha kubahatisha maombi yako mpendwa. Kuwa serious na ile kitu, kuwa certain na ile kitu unafanya. So ni prayer and declaration, confessions. System ya pili ni judging and rebuking the devil. Kujudge. Bwana asifiwe sana. Bwana ametuita kuhukumu mapepo. Biblia inasema tutahukumu hata malaika. Bwana ametuita kuhukumu mapepo. Unayahukumu. Kuhukumu ni kuachilia judgment. Unaipeleka mahali inafaa.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Unaweza achilia moto wa Mungu juu yake. Bwana asifiwe sana. Unaweza arrest, Bible inasema you arrest the strong man. Ku arrest pia ni kuhukumu. Inafunga hilo pepo halitaweza kuwa. Inazuia hizi area, hizi mianya. Mianya yote ambayo pepo imefungua ninaizuia. Hakuna access yote ya mapepo sasa mahali hapa. Mahali hapa tunatangaza ni mahali patakatifu. Hakuna confusion yote itakayofanyika hapa. Inahukumu kila mapepo ambayo yameapa kuingia mahali hapa. Inavunja kila sitara zote. Inaharibu, ina destroy kila mipango ya shetani kinyume na maisha yangu. Inaharibu kila njama za kuzimu. Mpendwa, nina resist. Bible inasema in James, resist the devil and he'll flee. Inakemea, nina rebuke. Hiyo ndio lugha ya vita. If you don't know that language, utahangi hapo sana. Utasema kweli kuna dimension ya huruma ya Mungu. Baada ya Mungu kuhurumia, enda uonane na shetani life life. Panda mlima, panda katika uwanja wa vita, muonane naye life life. Asikiwa unamuogopa. Kwanza shetani anapenda watu wanamuogopa sana. Kuna wakati fulani nilienda maombi mahali na kaanza kuombea mtu na mapepo ikaanza kumanifest. So wapendwa wengine walikuwa wamelegea mlangoni, tunawaambia nyinyi tafadhali tokeni kwa mlango muingie kwa nyumba. Wao wanafikia ni mzaha tunafanya hapo, wanacheka cheka hapo kwa mlango. Wakati pepo ilitoka hapo, ilitoka na mzee mmoja ikamtandika kofi mpaka mzee akaanguka chini. Akaanza kumwaga makamasi kama mtoto. Akasema tumekuambia, unaona pepo ina revenge na wewe. You are a joker, you are joking. Kama ukaenda tu kwako ukae huko, sio kucheka hapo. Mtu akitolewa pepo akuja mguu, wewe unacheka hapo. This is not a joke, this is a serious business. Wacha kulegalega hapo kwa mlango, tunakwambia ingia ndani, hutaki kuingia, hutaki kutoka. Pepo ilimpatia kwani ilimpatia lift. Alichapa chapa mpaka ikafura na mkono yenyewe imechapa ionekani. Bwana asifiwe sana. Sababu is a joker. Unajua mahali watu wanapigana vita. Una demand kabisa, lazima pepo nimekuamrisha utoke. Na I resist you in the name of Jesus Christ. Nimekukemea, I break, I rebuke, I destroy, nina uproot. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Ai, mpaka pepo. Hiyo lugha ni moto mpendo, hiyo lugha ya shetani haiwezi stahimili. Hata kama unaona nyumba yako mama imevuruga, siku moja inuka. Naomba kinyume na hiyo roho ya kuvunja ndoa. Hiyo roho ya kuvunja ndoa unaiaddress kama unaiona. Ninakuinukia sasa. Mahala popote umejificha, hata kama chini ya kitanda, sasa nimekuona kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamrisha ondoka, ondoka. Hauna sehemu mahala hapa. Ninavunja mipango yako, ninaharibu kila njama ambayo naitumia, ninaivunja, ninaiharibu, ninaidestroy. Shetani ataona hapa, hii mama ni mjanja. Lakini wakati hapo sema wazee wote wanakuanga hivyo, siku yenye atakuwa mzuri, atataka kuwa mzuri, wacha tu akue. Utateswa hapo. Utateswa mpendwa. Mimi nakuamsha kwa usingizi. Mambo mengi sana katika ulimwengu wa roho yanahitaji vita. Hata revival ndio ikuja inataka watu wa vita, watu wa kukemea uovu, watu wa kudili na anga yenye imechafuliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Rebuke the devil and he'll flee. James 4:7. Bwana asifiwe sana. Giving sacrifice. Kuna system nyingine inaitwa kupeana dhabihu. Bwana asifiwe sana. Kuna mapepo mengine unaweza pigana nayo sana. Unaona ni kama irespond. Unajua kuna gharama ilitolewa fulani ili hiyo mapepo ipate access katika maisha yako. Kuna dhabihu ama sacrifice ilitolewa mahali fulani kwa madhabahu fulani ambayo wewe haukuwa na hukujua, ilikuwa secretly. Lazima wewe utumike pia kubeba sadaka yako ama dhabihu yako kwenda kuiekelea kwa madhabahu ya Bwana iliyo na nguvu, ili ya kwamba hiyo pepo sasa iondoke hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
For instance, wewe ukihukumiwa na mtu ya kwamba umeiba bilioni 2, ukienda jela unaweza tolewa na cash bill ya shilingi 2,000. Tuseme tu kweli. Ukihukumiwa umeiba kazini milioni 2, alafu tuende kotini, jaji aseme sasa tumempatia cash bill shilingi 500 ama 2,000. Inawezekana? Lazima usuffer judgment kulingana na ile makosa umefanya. Even in the world of the spirit tuna apply hivyo. Kama umeiba mpendwa, umeiba, lazima uachiliwe hukumu. So wewe ndio uende uondokee hukumu, tafuta kiwango cha kile gharama ilitolewa katika ulimwengu wa roho ikaekelewa, wewe uende utoe sacrifice.
Sacrifice, kuna watu wengi wanaomba maombi mengi lakini unahitaji tu utoe sacrifice. Utokelezee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Second Samuel 24:25. Ndio Daudi alifanya nini? Samueli wa pili, mnapomalizia, kama unalala tafadhali amka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Samueli wa pili 24:25. Kama umefika sema amen. Nasema hivi. And David built there an altar unto the Lord. Daudi baada ya kumjengea Bwana madhabahu, and offered a burnt offering and peace offering. Na akatoa sadaka za kuteketeza na sadaka za amani. So the Lord was interested for the land, and the plague was stayed from Israel. Alikuwa anatoa hii dhabihu kwa sababu gani? Mungu alikuwa ametandika Israeli na plague ya magonjwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu alikuwa ametandika Israeli na plague. Inaitwa tanuru, tauni.
Tauni.
Bwana asifiwe sana. Daudi akaangalia, what can I do now? Ndio anasema Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko. Akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli.
Ikazuiliwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo mengine ni tauni ambayo inapiga watu. Na watu walifanya makosa. So wewe unafaa uinue dhabihu, uwekelee madhabahuni pa Bwana. Kuna tauni hata unaweza kukosa kazi, una mangamanga, unapata kazi, unafutwa, unapata kazi, unafutwa, unaitwa kwani mimi nilikosa nini? Kwani na mimi sasa watu mnaenda ku apply kazi, unasikia wenye mli apply nao wote waliitwa. Hiyo kitu kwanza inaumanga sana. Unasikia mtu anakuuliza umeitwa? Ah, mimi nimeambiwa niende Monday. Wewe unangoja hata email kwa simu yako haingii. Nadhani hiyo vizuri. Ukipiga simu unaambiwa tu tutakuita, tulia kwanza. Mpaka wenye wameapply nyuma yako wameingia. Unaona hii ni kawaida kweli. Ukiangalia qualification zote umemeet. Kwanza hata wenye wanaingia qualification zao kuna wengine hawakuwa wamequalify kitandani, lakini wewe umequalify. Na uitwi. Hiyo ni tauni. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Hata baada ya kupigana maombi ya vita, unafaa uinue dhabihu wewe katika madhabahu ya Bwana. Mwambie Bwana sasa hii onekana. Ndio Bible sema Daudi akatolea Mungu. Mungu akafanya nini? Akaondoa tauni katika ile nchi ya Israeli.
Amen.
Kuna wakati biashara inaweza kwama sana, unajaribu kukopa loan unaweka ndani, hakuna. Kukopa loan kwanza inakula mpaka loan. Bwana asifiwe sana. Mpaka mashairi wanakuvamia. Mpaka unashindwa kulipa mahali unafanyianga kazi. Ndio sasa hii sasa imeenda. You have to do something. Ukiomba jawa maombi ya vita, chukua kiwango cha pesa uwekelee kwa madhabahu. Mungu ataingilia. Nilisema kwamba spirits only understand the language of sacrifice. After sacrificing your body, your flesh, your energy, your force. Sasa ingia kwa mfuko ama ingia kwa shamba lako, uangalie mazao mazuri uwekelee kwa madhabahu. And watch. Ukiona hakuna response, unajua hiyo sacrifice yako ulikuwa na joke ama ulikuwa na revelation ya kitu ulikuwa unafanya, ama ulikuwa na imani. Lakini kitu ambacho mtu ametoa na kimemguza na alikuwa na moyo na anajua kitu anafanya, lazima kutakuwa na change mpendo. Hakuwezi endelea kukaa hivyo. Unasikia wakati Daudi aliinulia Mungu madhabahu, akatoa dhabihu hapo, automatically Mungu alifanya nini? Aliblock hiyo tauni. Lakini hata kama angekesha akiomba miaka yote, hakuna kitu Mungu angefanya. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
So we fight, tunapigana katika njia mingi, kupeana dhabihu mbele za Bwana, kurebuke na kujaji mapepo na kuconfess na neno la Mungu na kudeclare. Decree za kings ni neno la kifalme ambayo mfalme akidecree kitu kinakuja kinafuatiliwa mpaka kinatimizwa. Una decree, una kudecree ni kutangaza vile unataka.
Utangaza vile unataka kuwe. Mimi nataka kuwe namna hii. Inasema kesho naenda kufungua kazi na wateja watatoka mbalimbali wakikuja kununua. Inasema kesho sitafunga kazi na chini ya pesa kiwango fulani, hiyo nimekataa. Inasema sitakauka tena hii biashara ita. Unatangaza mpendwa.
Mm.
Unasema hii harufu mbaya inanifuatanga nikienda sokoni naikemea. Natangaza favor, mtu atakapoona ile vitu nauza atatamani kununua hata kama hakuwa na mpango wa kununua. Unaona mtu anatembeza gari, unauza mandizi, anasimamisha gari kama anakuambia niletee mandizi ya 100. Na alikuwa kwa barabara akienda zake. Unakuta mtu anatoka tu mbali ananunua, anasema unamuuliza, anasema anatoka huko mbali na ameacha mandizi kuuzwa huko. Hii ndizi yako naona ni tamu, nimeona tu ninunue. Kwa sababu umeifungulisha.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mjaona kuna watu wanauza mandizi mpaka inatana rangi mpaka anatupa. Aliamka Gikomba saa 9. Uone vile shetani ni muongo. Unaamka saa 9 kununua vitu alafu zinaozea kwa kibanda. The devil is so wicked, my brother. If you joke with the devil, atakuonyesha kivumbi. Inaharibu, inaoza, yani tangu ianze kugeuka rangi. Hakuna hata mtu anaona anasema acha nimhurumie. Ninunue hii niende niuze. Hata akili haiwezi kujua sema acha tu niuze bei ya chini. Sema hiyo ndizi ninunua bei kali sana. Bei ni hiyo hiyo. Kama unataka chukua, kama hutaki wacha. Mpaka inaoza. Hata instead ya kusema ile ulinunua nayo sasa unapoteza yote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Devil is so wicked. Usipomuinukia kazini pako, useme hii kazi sasa mimi nimeiekelea kwa Mungu. Nimekuaminia Mungu kuwa dereva hii kazi. Hizi vitu Bwana zipake mafuta ya kibali. Je, una mtu anang'ang'ana mpaka anauza kitu ime expire kwa duka. Juu ilikaa hapo, akaiweka mpaka mbele ionekane na watu, haionekani. Mpaka mtu akitaka namtolea hiyo, hapana sitaki hiyo, nataka ile ingine. Hii imekataa kwenda. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana kuona vile shetani anapiganga watu vita. Usipojua vile shetani anapiganga watu vita, tena hutapigana na yeye. Utaona tu hiyo ni kawaida. Lazima wa identify anatumianga njia gani kupiga watu vita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
System ya aina ambayo inaweza deploy ya kupigana nayo shetani vita by praising the Lord in the middle of battles. Kumsifu Mungu katika katikati ya vita. Unamsifu Mungu katikati ya vita. Hata kama hali haiendeki, unaona ya kwamba mambo sio mazuri, una make moyo wako kumsifu Mungu. Mfalme Yehoshafat, Bible inasema ya kwamba alipokuwa ametangaza vita, alichagua watu wa praise and worship, akawaweka mbele, akasema sasa wao wanakuja na masilaha na mabekuki, sisi tuende tukimtukuza Bwana. Walikuwa wanasema for the Lord is good and his mercies endureth forever. Wanarudia hivyo tu, wanarudia hivyo tu. Biblia inasema wale maadui wakaanza kuviziana ambushment, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wekelea muziki kwa nyumba baada ya maombi ya vita. Baada ya kuomba maombi ya vita, baada ya kuskata mapepo, baada ya kuvunja nira zao, baada ya kuharibu na kung'oa, wekelea muziki, weka volume. Weka muziki ambao unasifu Bwana. Wacha wimbo ya kuomboleza sasa uko wapi?
Ewe Mungu.
Wachana na hiyo. Bwana asifiwe sana. Sasa uko wapi? Sasa neno la Mungu uko wapi na umemuomba jamani? Amekuja hapa hapa anataka umwambie ile kitu nataka, alafu namuuliza tuko wapi? Huyu mtu ako na mimi, uko na shida gani sasa? Hata kumsifu Mungu. Mwambie nakushukuru kwa sababu fadhili zako ni za milele. Imba kama mtu ambaye hauna shida. Mpaka jirani anashangaa na huyu mama leo amefurahi aje. Mwambie Mungu wa Israeli nimemwona amekuja.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Eh.
Uone kama Mungu vile atakimbia kuingilia hatua yako.
Amen.
Sasa unaita umenuna umefura uso kama umepigwa. Mtu atakusalimia ujibu. Sasa uko na shida. Kuna wengine uko na shida peke yako. Kuna watu wako na shida lakini wanaficha. Wewe. Bwana asifiwe sana. Wekelea wimbo mpendwa. Imba mpaka jasho imwagike. Mimi kuna wakati nilikuwa naweka redio kwa nyumba, nilikuwa naimba mpaka natoka jasho mwili mzima.
Mm.
Baada ya hiyo wimbo naona ushindi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wacha kama umejihurumia sasa hivi vita mimi naona tu nimelemewa. Utalemewa. Bible inasema wale wakoma wanne walisema sisi hatutalemewa. Sisi tunajua Bwana. Hata kama tunabahatisha, let's go, wacha tuende. Wacha tuende kwa Washami kule tuone ile itafanyika, wacha ifanyike.
Mm.
Wakaanza kutembea. Hawakukaa mahali pamoja. Wewe ndio unakaa mahali pamoja unasema hapo utapata ushindi my sister, my brother. Ushindi iko katika kumsifu Bwana. Yehoshafati akasema hapa lazima tuangalie vile tutafanya. Tuinue vita. Tuanze kumsifu Mungu. Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Bwana asifiwe sana. Nasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Baada ya kusikia mashauri ya nabii, nafikiri. Na mstari wa 21 anasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakao mwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu wake, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana asifiwe sana. Unasikia aliwaweka mbele ya nini?
Majeshi.
Wewe unaona huyu mfalme kichwa chake ilikuwa mzuri. Ati stage ya kuweka majeshi mbele na mabunduki, aliweka praise and worship mbele. Praise and worship, mtakubali hiyo? Ati Kenya inaenda kupigana na Somalia. Alafu anaambia majeshi, praise and worship nyinyi mkae mbele. Unafikiria tu mtu mwenye alikuwa anasema labda amesema vibaya. Unasikia tena nimesema praise and worship wakae mbele. Majeshi wakae nyuma. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndio Yehoshafat alifanya. Akasema sasa nataka tuimbe wimbo moja. Na unasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Ndio mwimbaji mmoja akasema mshukuru Bwana ni mwema, Sasa walikuwa tu wanarudia hivyo.
Fadhili zake.
Wana maji tu wakirudia hivyo. Hata kama majeshi wanakaribia, wao wana maji, hawana wasiwasi. Wakati hiyo shida inakaribia, wewe huna wasiwasi, endelea tu kusema fadhili zake ni za milele. Biblia inasema kwamba kitu ilifanyika, all of a sudden wale majeshi walianza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Bwana asifiwe sana. Wale maadui zao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So pia sifa ni vita. Ni silaha ya vita. Wangapi wako tayari kupigana tafadhali? Mpendwa, usipiganie hatima yako.
Amen.
Nimekwambia mtu afikiangi hatima kama haiko tayari kupigana. Unaanza neno mambo makubwa, sijui you are a bright child. Wewe uko na akili sharp sana. Wewe yani maisha yako iko very bright. Na unaanza kuzeeka, unaona ile mambo yote walikuwa wanaongea hata hakuna kitu kinafanyika, unajihurumia kwani alikuwa ananipatia tu moyo wa kuendelea kuishi ama nini? Hata shuleni mwalimu anakuandikia, anakurecommend wewe ni mtoto mwerevu sana, you are a sharp child. Maisha yako yako brighter. Unakuandikiwa mpaka unaenda kutafuta, anakuandikia yani unaona. Mimi sasa kwa maisha nimepenya. Lakini ukiingia Nairobi uanze kuwaza. Unaona maisha na rangi nyingine hivi. Kulingana vile unaona kinyume na ile kitu uliambiwa. Unaanza kubadilisha mijengo, unatoka hapa. Wewe ndio unajua mijengo yote ya Nairobi mahali iko. Unajua Westland kuna ghorofa fulani hapo inajengwa analipanga 500 kwa siku. Eastleigh kuna ghorofa fulani iko pale. Mpaka unajua mpaka Syokimau unajua mpaka Thika Road mpaka yani unajua mpaka huko Kiambu zile magorofa zinajengwa huko. Wewe ni kuamka tu asubuhi na mguu na njia. Unaangalia maisha yako na ile kitu ulikuwa unatabiriwa. Unaona vitu viwili tofauti sana. Kwa sababu umekataa kupigana vita yako. Bwana asifiwe sana. Shetani akakubadilishia maisha katika ulimwengu wa roho na ukasema amen, ukaendelea kuishi. Sasa you are living in a regret. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipopigana mpendwa, shetani haachangi vita, shetani haachangi kupiga mtu kwa maana amesurrender. Bwana asifiwe sana. Shetani hawachangi kupiga mtu kwa sababu amesurrender. Taenda tu haraka sasa usome hiyo vitabu, mimi nasoma tu tukienda. In Judges 13:1 and 5. Children of Israel did evil again in the sight of the Lord, and the Lord delivered them into the hands of the Philistines 40 years. Wana wa Israeli walimuasi Mungu na Mungu akawaachilia mikononi mwa Wafilisti miaka ngapi? 40. Mungu akaamrisha akakubali watekwe nyara miaka 40. Wakakaa katika kutekwa nyara. And there was a certain man of Zorah of the family of Danites whose name was Manoah, and his wife was barren and bare not. Na kulikuwa na mtu katika ukoo ambaye alikuwa anaitwa Manoa na mke wake alikuwa tasa. And the angel of the Lord, malaika wa Mungu akamtokelezea. Huo ni kuzaliwa kwa Yohana kwa nani? Samson.
Mungu akaahidi wazazi wake vile Samson atazaliwa, wakasema asinyolewe nywele, wakasema mama yake asikunywe pombe, wakapeana sheria kalikali, malaika akapeana vile huyo mtoto atazaliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So mtoto huyo alizaliwa kwa malengo na masababu ya kwamba akomboe kizazi wana wa Israeli katika mikono ya Wafilisti ambao walikuwa wamekaa miaka 40, ambaye ni Samson. Bwana asifiwe sana. Samsoni akaanza vizuri, akaanza vizuri, ndio maana ukafika hata Waamuzi sura ya 14 mstari wa 16 inasema Roho wa Bwana ikamjilia juu yake kwa nguvu, naye akatetemeka, akatelemkia Ashkeloni, akapiga watu waume 30 katika watu hao na kuzitwaa nyara zao na kuwapa hao waliokitambua kitendawili mavao hayo. Bwana asifiwe sana. Hasira zake zikamwaka, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake. Unaona, alichinja watu 30. Hiyo yote ilikuwa tu kuokoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Wafilisti. Ukisoma Waamuzi 15 4 to 5, 8 14 and 16, unaona Samson went and caught 300 foxes and took firebrands and turned tail to tail and put a firebrand in the midst of between two tails. And when he had set the brands on fire, he let them go into the standing corn of the Philistines and burnt up both the shocks and also standing corn with the fire, with the vineyard and olives. Bwana asifiwe sana. Samsoni akachukua mbweha wawili wawili, akawafunganisha mikia, akaweka miali ya moto, akawasha moto, akawatuma kwenda kuteketeza ngano ya Wafilisti. Hiyo yote ilikuwa kuharibu kazi ya shetani. So Wafilisti walikuwa maadui zake, walikuwa adui watu wa Mungu, na alikuwa anajaribu kuangalia mbinu ambayo wanaweza wakajiokoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So my brother, my sister, alikuwa ametumwa kuokoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Wafilisti, lakini akaenda vibaya, hakumalizia vizuri. Ukisoma Samueli wa kwanza 17:23 fika 27, unasikia Daudi, habari za Daudi. And as he talked with them, behold, there came up the champion. Huyu sasa ni Goliath. Kuna champion anasumbua shida yako ambaye anasumbua maisha yako ambayo ndio shida yako. Goliath alikuwa champion wa kusumbua wana wa Israeli. Goliath hakuwa ametesa wana wa Israeli miaka kidogo. Alikuwa anawapiga kila mwaka. Kila mwaka anawatusi na anawapiga. Kuna shida imekuzoea ama imewazoea kweli. Kila mwaka inawadhalilisha, inawapatia aibu, inakutesa maisha, inakupatia aibu. Usipoinua useme ya kwamba mimi nainua vita, hiyo shida haitaondoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daughter, and make his father's house free in Israel. And David spake to the men that stood by him, saying that what shall be done the man that killeth this Philistine, and taketh away the reproach from Israel? For who is this uncircumcised Philistine, that he should defy the armies of the living God? And the people answered him after this manner, saying, so shall it be done to the man that killeth him. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daudi anakasirika. Anauliza huyu mtu hajatahiriwa nini anasumbulia watu wa Mungu? Ni nini itafanyiwa kwake? Ambaye atamuua mtu huyu ambaye hajatahiriwa anatesa taifa la Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikasirike kama Daudi mpendwa. Watu wakadharau Daudi, wakaona wewe ni kijana mdogo, wewe ni kipii, utafanya nini sasa wewe uta. Lakini Daudi akasema I am ready to go. Maana hasira ya Bwana imewaka juu yangu. I am ready to fight this man. These are circumcised Philistine. Let me handle this case. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Wakamvalisha manguo mazito, wakasema sasa kwetu majeshi wakipigana lazima wavae manguo za chuma, lazima wavae mashini, lazima wavae maviatu mzito. Akasema ya kwamba no, let me go just like this. Akajaribu kuvaa lile manguo akaona ni mzito sana. Akasema I am not comfortable. Hata msinipatie bunduki wala upanga. Mimi niko na njia zangu zenyewe za kupigana. Mimi niko na kombeo, niko na mawe na niko na nini? Naitwa ile nini?
Burusi.
Bwana asifiwe sana.
Ita sling.
Sling. Bwana asifiwe sana. Daudi akachukua mawe moja akaweka katika sling, akaizungusha mara kadha wa kadha, akisema Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi sitapungukiwa, sitaogopa chochote, hata nipitapo.
Akaachilia jiwe moja ikagonga Daudi akaanguka, ikagonga Goliathi akaanguka chini. Bwana asifiwe sana. Mbona unaogopa mpendwa? Anasema ati mimi I'm just very young. Bado hiyo maombi pastor anasema ndefu ndefu, mimi bado sijafika. Umeshafika. Kama tu unaweza omba, unaweza omba. Tusimame katika miguu yetu, tusimame kwa miguu yetu, ama tunyanyuke.